Mzee, watu wa Kongo bana wakawapiga mashabiki wa Yanga mzee wangu.
Unauliza kwamba
Mashabiki wa Yanga wakapigwa kule nani kule Lubumbashi.
Wamewapiga kimakosa. Wamewapiga kimakosa. Unazungumzia Lubumbashi, unazungumzia mechi ya jana.
Yaani na jana Simba imetokea vurugu na kule Lubumbashi mashabiki wa Yanga tena.
Mashabiki wa Yanga wamefanya nini Lubumbashi?
Walipigwa.
Wamepigwa kiuonevu. Kwa sababu kwanza sio kwao, wageni wanajivunia kwao, ndio maana wakafanya ufujo, kutufanyia fujo. Na kilichotokea hawajategemea swala la kurudi goli wao hawakulipenda, ndio maana wakaleta fujo.
Vipi ubaya ubwela jana?
Ubaya ubwela jana wameharibu.
Nani wameharibu?
Uwanjani. Wanasema viti havina screw. Kwani screw lazima?
Eti.
Kwani ukirushe?
Kwa nini ukirushe?
Kwa sababu akijaweka screw.
Eti kwa sababu mzee wewe unaongea fact wewe.
Ni uongo.
Umeona rasta?
Eti wanasema kwa sababu akijafungwa screw ndo kina rahisi kurusha. Kwa nini ukirushe? Haina sababu ya kukirusha.
Viti 256.
Wewe umepata ushindi bado unarusha viti.
Mimi nikajiuliza ni furaha ama ni nini ile?
Sio furaha, ni uhuni.
Bwana mwanangu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.